Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Kwa majina naitwa Daudi Hassani, natokea mkoa wa Arusha. Haya mafunzo yametusaidia sisi kule mtaani tunapata changamoto gani na jinsi gani ya kujifunza kujipatia elimu ya afya ili tuweze kujikinga na madhara mbalimbali. Kule ukiwa mtaani unauza vitu vyako, vijana wanatokea wanakupiga, wananyang'anya vitu vyenu vya biashara. Mimi naomba serikali isimamie vizuri na iwape watoto wale wa mtaani ambao elimu haijawafikia, elimu labda ya afya, elimu labda ya kujifunza wakiwa mashuleni, yaani wapatie elimu ifike kule mitaani. Inaweza ikasaidia uelewa, wanaweza wakagundua vitu vingi. Tukagundua vitu vingi ili uweze kujisaidia. Labda unajua hapa hivi nikifanya hivi ni kitu kibaya na nikifanya hivi ni kitu kizuri. Tuseme yani mtoto mdogo wa kike na kiume, tuseme kupendana, yani wasifanye yale matendo kujamiana, labda kufanyaje, maana wanaweza kupata magonjwa mbalimbali kama kaswende, kisonono na ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Kwa majina naitwa Pendo Magnus, ni mwenyekiti wa jukwaa la vijana, nimetokea mkoa wa Mwanza. Tuliokuja hapa, cha kwanza tumekuja kutoa changamoto zetu sisi kama vijana na watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Cha pili ni kwamba tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusapoti, mfano kwa mambo ya afya. Afya ilikuwa inatakiwa atukatie bima, tunaiomba serikali tukatie bima sisi kama vijana na watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Unakuta ni mtoto anaumwa, anapoenda hospitali yule nesi ataomba hela au atamuomba kitu chochote ili aweze kumhudumia. Mtoto anaishi na kufanya kazi mtaani, unakuta yani hata kula yake ni ya shida, kwa hiyo hela yake hata kama akipata iwezi kazidi hela kubwa kusema anaweza akafanyia matibabu hadi akapona. Kwa hiyo atafukuzwa, wengine ndio hivyo unakuta wamekufa kwenye mitaro, wengine ndio hivyo msamaria mwema akipita anaweza akamsaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iweze kutukatia bima. Na pili tulikuwa tunaomba elimu, tuweze kupatiwa elimu huko tunapokuwa mitaani. Cha tatu tupate ulinzi na usalama, mfano mtoto wa mtaani au kijana anayeishi na kufanya kazi mtaani, anapokuwa mtaani hasaminiki. Yaani anabaguliwa, hawezi kuchangia mawazo, ulinzi na usalama kwake unakuwa ni mdogo. Kwa sababu gani? Hata kama askari akimkamata hawezi kumuoji, atampiga, atamweka central, atakaa, baadaye watamwachilia na hawajui anatibiwa wapi wala nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na yenyewe iweze kutusapoti kama ile Children inavyoweka mkono wake.
Lengo la majukwaa haya ni kuwapa fursa watoto walioko katika maeneo haya kutoa mawazo yao mbalimbali, kushare experience walizonazo, lakini kwa viongozi na wadau mbalimbali wanaoshughulika na masuala ya watoto na vijana wanaoishi na kufanya kazi mtaani, na pia mwisho wa siku ni kutoa mapendekezo ambayo yanaweza yakaboresha katika kuhakikisha kwamba aidha tunaondoa kabisa tatizo la watoto walioko wanaishi na kufanya kazi mtaani.
Tuliweza vile vile kutembelea familia ya kijana mmoja ambaye amepitia katika maisha haya ya mtaani, lakini Rainbow Children wameweza kumsaidia, na kwa taarifa nzuri kabisa ambayo nimekuta jana, ni mtoto ambaye ameweza hata kufaulu, anaingia sekondari. Kwa hiyo ni juhudi ambazo Rainbow Children wamekuwa wakizifanya kuhakikisha kwamba kundi hili ambalo ni liko katika hatari ya kuangamia kimaadili linarudi katika maisha ya kawaida ambayo tunategemea sisi serikali tuwaone watoto wanayaishi.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 200.
8. Ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyutu Link Tanzania. Timiza ndoto zako.